Uzima. Niko hapa kwa niaba ya kamanda wa mkoa wa Ilala na kwa niaba ya kamishna jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kimsingi tukio hili tumelipokea majira ya asubuhi saa 3 na tumefika kwa wakati. Na kama inavyoonekana jengo nyuma yangu hapa, hili jengo limecollapse. Sababu za kucollapse kwa jengo ziko nyingi, lakini kwa haraka haraka inaonekana kama hili jengo lilikuwa na mzigo ambao ni mkubwa na inaonekana ni jengo chakavu. All in all, kazi ambayo kubwa tunaifanya leo ni kazi ya maokozi, na tunashukuru vyombo vyote vya ulinzi na usalama vimeshiriki kama mnavyoona, ushirikiano ni mkubwa, na kiukweli Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumejipanga. So far tumeshafanya maokozi ya watu takriban 46 mpaka ninavyoongea sasa hivi, na bado zoezi linaendelea na ushirikiano ni mkubwa na tuko vizuri mpaka sasa hivi.
Pengine afande, kwa haraka haraka tu, mpaka sasa kama umepata data yoyote ya vifo vya watu vilivyotokea kutokana na maafa haya?
Sisi ni vigumu kusema ni wangapi wamekufa kwa sasa au ni wangapi walio hai. Cha msingi tu naomba mpokee taarifa kwamba tumefanya maokozi ya casualties 46 mpaka sasa hivi, ambapo baadhi wamepelekwa hospitali ya Muhimbili ambao kama 28, au wengine wamepelekwa hospitali ya Police Barracks na wengine wamepelekwa Amani.
Kwa majina yako tena afande na cheo chako kwa ujumla.
Naitwa mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Crispin Jackson Mrakibu. Ni commander wa tukio wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.